Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Mwalike ndugu jamaa na rafiki kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare naye video zetu, lakini pia na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Asilimia kubwa ya underground wengi sana wanafikiria kufanya muziki na moja kati ya mastaa wakubwa, basi kuna gharama kubwa sana ya kuitumia. Na ni kweli wakati mwingine unatakiwa ulipe gharama kubwa kwa sababu huyo tayari ana jina, ni kama anakusaidia kujitangaza. Lakini wengine wamekuwa wakitoza pesa tofauti kwenye kurekodi tofauti, kushoot video, pia unatakiwa uongeze pesa inayojitegemea na mnakubaliana. Wengine wenzetu walioendelea zaidi mbele ama katika mataifa yaliyoendelea kama Marekani, mnakubaliana mpaka kiwango cha post na nyimbo atakazoziposti. Lakini ni tofauti kwa Harmonize, ni tofauti kwa Alikiba, ni tofauti kwa watu wengine ambao wanafanya kitu kama hicho. Tumeshuhudia madai akizungumza wazi kwamba ngoma yake ya Niamini ni ngoma kubwa kali na ya ndoto yake, lakini anadai kwamba Alikiba hakutaka pesa yake hata kidogo, hajawahi kumlipa na hakumlipa chochote kutokana na hiyo collaboration. Watu tukampongeza kweli Alikiba, tukaona ni jambo jema, na kwa kweli kwa stage hii ndio kile kilichokuwa nakizungumza Harmonize kwamba itafika mahali tukisaidiana sisi kwa sisi inakuwa ni rahisi zaidi kwenda mbele. Na yeye amekuja kufunguka rasmi mambo mengine juu ya kulipisha watu pesa mara baada ya kuachia video ya wimbo ambao yuko yake yeye pamoja na Tundaman ambao ni bonge moja la ngoma of course, na akazungumza mambo mengi sana ndani humo. Amekuja kuthibitisha kwamba hahitaji pesa yoyote kumlipa yeye. Kikubwa tu ni kufanya mziki mzuri, mziki ambao ni halisi na mziki ambao yeye ataupenda. Katika Insta story yake amesema hakuna kitu rahisi kama kuimba na Konde Boy, yani Harmonize. Akaendelea akasema all I need is pure music and not money, kwa sababu anasema money never buy my happiness, making hits it's my favorite thing to do, akimaanisha kwamba hakuna kitu rahisi kama kuimba na Harmonize. Na siku zote kitu chochote tunachokihitaji ni kupeleka tu mziki ambao ni halisi, mziki mzuri. Na anasema pesa yeye kwake haziwezi kununua furaha yake, ila kutengeneza nyimbo kubwa ambazo zinajulikana maeneo yote, hicho ndo kitu ambacho anakipendelea zaidi kukifanya. So kama ulikuwa unawaza kwamba nikienda kumwomba collaboration bro Harmonize atanikazia ama atanitimua, jaribu kufikiria ama jaribu kwenda na ujumbe wa namna hii kwamba tayari ukiona amekukatalia hajaona uzuri wa mziki wako. Maana amesema yeye ukiwa tu na mziki mzuri atakubali kushirikiana na wewe. Kama nilivyokujulisha awali, Harmonize anakuja kuungana na Alikiba, naye ambaye amesaidia watu wengi sana na ameandika nyimbo nyingi, lakini pia kurekebisha nyimbo nyingi za wasanii wengi wengine wakubwa na wadogo, lakini ilibaki kimya kabisa na hakuzungumza lolote. Lakini ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa misaada mingi sana, na mtu ambaye ame appreciate kwa kiwango kikubwa sana ni Harmonize, ambaye pia amesema yeye hafanyi kitu chochote, na ndio maana anatamani afanye hivyo, kwamba mtu ukimletea wimbo mzuri basi hawezi kukubania kolabo moja kwa moja. Kikubwa ni uwezo wako binafsi, lakini pia na uzuri na ubora wa muziki unaompelekea. Hii ni kama kumbusho kwa wasanii wengine ambao wamekuwa wakiwahangaisha, wakiwasumbua na wakiwavimbia tuseme, wakijiona wako juu sana kwa wanamuziki wengine ambao wanajitafuta, huku wakiwapa masharti magumu sana kufanya nao collaboration, kuwashirikisha kwenye nyimbo zao ili wao, lakini wao wanapokuwa wanahitaji kuwapata kirahisi sana, kwa sababu nao wanakuwa wanajitafuta na wanakutafuta na msanii mkubwa, basi hii inaweza ikawa ni neema kubwa sana, hawezi akakatalia ama hawezi akamgomea kwa namna yoyote ile.
Of course hii imekuwa ni issue kubwa sana aliyoifanya Harmonize. Yeye akasisitiza kwamba kufanya collaboration na yeye wala haihitaji mambo mengi, haihitaji vitu vingi. Kikubwa wewe uwe na ngoma nzuri, basi mnaingia mzigoni na mnapiga wimbo moja kwa moja. Of course hii imekuwa ni issue kubwa sana, kubwa kubwa mno, na imepokelewa vema kupita kawaida. Ni ngumu sana kuona wasanii wetu wa hivi karibuni ama wa siku hizi kufanya na wewe wimbo pasipo kumlipa jambo lolote wala pasipo kukuwekea masharti magumu yakiendelea kwa wakati wewe mwenyewe unapokuwa unatafuta nafasi ya kutoka. By the way, ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuja kuwaamsha pia wale wasanii wakubwa wenye viburi kwamba kuna kupotea. Walikuwepo watu wenye majina makubwa sana na walifanya vizuri mno katika tasnia hii, lakini wako wapi muda wao ulipopita na wao wakapita vile vile. So kuna umuhimu wa kuamka na kufikiria mara mbili mbili kwamba unayembania leo huwezi jua kesho atakuwa wapi, unayembania leo huwezi jua kesho atakuwa anafanya nini, na unayembania leo huwezi jua ni kwa namna gani anaweza kawa katika nafasi nzuri nzuri zaidi ya kukusaidia vile vile, kwa sababu siku hizi muziki ni kusaidiana. Pale ambapo unakuwa wewe na nafasi kwa wakati huo, usisite kumshika mkono mtu mwingine pia, kwa sababu huwezi jua yeye atakuja kukushika mkono katika mazingira gani. By the way, pia amezungumza hayo Harmonize mara baada ya kuachia nyimbo mpya ambayo yupo na Tundaman, ni bonge moja la ngoma, na amezungumza mambo mengi humo ndani, lakini si mara ya kwanza. Pia alifanya na Marioo nyimbo ambayo ilifanya vizuri zaidi, pia kulikuwa na maneno mengi mle ndani, lakini pia alifanya na hawa Mabantu na walifanya nao track moja kali sana. Pia kulikuwa na issue nyingi na kubwa zilizokuwa zimefanyika wakati huo. Pia alisisitiza juu ya kutochaji pesa, lakini pia kushirikiana nao kwa nguvu zaidi ama kwa kitu chochote kile. Hii ni spirit ya Mwamba Harmonize, kwa sababu pia hii ni hazina, na yeye mwenyewe umri unapozidi kwenda kuna namna ambavyo watu watampendelea, watu watapenda kufanya naye kazi, lakini pia watu watajiona fahari kufanya na Harmonize. Shida ya wasanii pia sasa hizi ni kwamba wengi wanaogopa kwamba nikifanya nyimbo na Harmonize basi kuna hatari ya kuikosa collaboration pamoja na Diamond Platnumz ama na msanii yeyote kutoka WCB. Mbaya zaidi, wasanii pia tunajiingiza kwenye makundi, wasanii wanajiingiza kwenye timu ambazo hazina maana. Ni kweli hazina maana kwa sababu miongoni mwa vitu vya msingi kuvifanya ni kusimama mwenyewe na kuamini pia katika kazi yako na kuamini katika yale ambayo wengine kwa namna moja ama nyingine wanaweza kukusaidia, pia kusaidiana. Kikubwa ni kupeleka mbele na mbali zaidi mziki wetu wa Bongo Flava, kuipeperusha bendera ya Tanzania na kushirikiana kwa kiwango kikubwa zaidi. Hii ni Hatua TV, sehemu yako murwa kabisa kupata habari na burudani kama hizi. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini kusubscribe pia kama bado hujawa mwanafamilia imekuwa ni rahisi zaidi. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia, kisha gusa alama kengele. Kama hiyo haitoshi, kila mwisho wa video yoyote ile inayopandishwa Hatua TV ina sehemu ambayo imekuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa mara moja tu nembo hiyo itakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe, lakini pia itakufanya uweze kuturn on notification kwa kugusa alama ya kengele ili uende sambamba kabisa na video zote zinazopandishwa hewani. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hatua TV with you everywhere.